So mimi nataka niongee hivi. Nikisema nataka niseme mambo ya kwanza, nataka nianze na mambo ya Oburu. Because mimi ni mwana ODM na mimi lazima niongee. Because kitu ambacho inafanyika kwa ODM mimi niko ndani. Mimi nataka niambie my friend, mimi wakati Oburu Odinga alipewa kazi ya ODM, mimi nilisema ODM sasa inaendelea kwa shimo. Na mimi nataka niwaambie Oburu Odinga si ati ni mtu mbaya. Nili Oburu Odinga miaka imesonga.
Kabisa.
Tutafute kiongozi ambayo bado at least anatoka from the ground. Tuko na Mheshimiwa Babu Owino.
Baba Wino.
Hata kama hutaki Babu Owino, tuko na vijana wengi. Tulikuwa na deputy si Raila Amolo Odinga ambayo ni vijana.
Hey.
Amisi yako pale nani? Amisi Arati yako pale.
Hey.
Ukiangalia Oparanya yako pale. Ukiangalia sijui mara Joho ako pale.
Yo ako pale.
Kwa nini? Kwa nini kiti mulipea Oburu? Oburu Odinga ni mzee. Hatujakataa Oburu Odinga fanya kazi mbaya. Oburu Odinga ako sawa, lakini tuangalie age ya mtu.
Kabisa.
So hata mimi nashindwa. Sasa saa hii wanaume wetu, mandugu zetu wanatembea, wanaongea wakipiga kifua ati hao ndio wana ODM asili. Mimi nataka niwaambie, wewe usipojipanga utaingia na hiyo kitu ndani ya maji na mtakufa yote. Sisi ndio watu wa ODM. Na kama kuna kitu mbaya itafanyika kwa ODM, lazima tuseme kama watu wa ODM. Huwezi kuja kutiza sisi, wewe ni nani? Kama ni ngumi tumesoma bwana. Kama ni edi tutapiga wewe edi.
Kabisa.
Hatuwezi gopa nyinyi bwana. Mimi ndio watu ambayo mimi nilikuwa mtu mbaya zaidi na niliokoka juu ya upuzi. Sasa wewe ni mtu mdogo ambayo
Kabisa.
umezaliwa juzi. Ni mtu ambaye hana future. My friend, tuheshimiane.
Kabisa.
Lazima tutengeneze ODM. Kama tutengeneza ODM, mimi nipatie mguu niende nayo. Oria chukua kichwa uende nayo. Mjukuu chukua matumbo, enda nayo.
Musa achuke vitu kana.
Chukua hata mkia, hata nywele, enda nayo. Tuanze fresh. So hii mambo hii watu wanaongea mingi hapa, oh mara sijui mara nini. My friend, tunataka wale wanapigia ODM, hata wale walihama, hawakuhama because ODM ni mbaya. Kuna wale viongozi ambao wanasukuma hao nje na wanatetea ODM.
Magus. Magus.
Naona? Wanatetea ODM. Tunataka hao watu warudi kwa ODM, lakini wapatie haki yao. Juzi walienda Mombasa. Walijificha hapa Kisumu, hapa Nairobi. Hapa Embakasi walijificha na gari mzee hata haina mguu. Wakakimbia wakaenda huko. Sisi watu wa ODM ambao ni asili ambao tunatetea ODM kila mara, sisi tunaongea uwanja wa ODM, sisi tulibaki hapa kila mataa. Kuna mali zinakuja ya chama hatupati.
Kweli.
Kila kitu inakuja kwa ODM hatupati. Inagawa, my friend, hakuna mtu ambaye atakuja kulimia Nairobi. Kama unajua unakula kwa mgongo ya mtu, my friend, this time round utatapika hiyo chakula yote.
Waambie ukweli.
Ama. Ama.
So hiyo mchezo hiyo, my friend, tuheshimiane. Ya mwisho, mimi nataka niongee mambo kwa sababu hiyo ndio maana nileta hii by election. Tuache, mimi niko serikali ya two term, lakini nataka niongee ukweli yangu. Mimi siongeange upuzi ya mtu. Mimi ndio napiga siasa ambayo inaenda mbali. Mimi sitaki nibembeleze mtu mimi niko two term ama uko one term. William Ruto, wewe ndio party leader wangu ambaye naheshimu sana. Tuache by election ya kesho kutwa ikuwe free and fair.
Kabisa. Kabisa. Ruto tutam.
Hatutaki mambo ya by election. Sisi kama serikali tuingiane. Hiyo ndio muona wananchi wamekuwa na shida Kenya hii. So mimi naomba Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe ni baba yetu, tunakuheshimu.
Yes.
Tuache wananchi wachague ile kiongozi ambaye anataka.
Tutam.
Hatutaki kuinterfere na hii election. Niliona Kasipul walikuwa bunge kama wanataka kusimama hapo kama nani. Hawajui hata agenda yao. Na mtu mpaka siku mbili election. Ajui agenda, ajui sera yake, anauzia watu hewa. My friend.
Yeye ni goon.
Na yani goon tu imejaa Homa Bay. Goon.
Good.
Ni goon.
Kwani wewe ni good.
Mimi nataka niwaambie wale wa Kasipul na Kenya mzima bado kuna by election, my friend. Mchague ile kiongozi ambaye anakuja kusaidia nyinyi. Mimi sitawaambia ni mtu fulani. Lakini tusimame because hii ndio shida ambayo tumekuwa nayo Kenya hii. Mnapewa kiongozi, mkono Bible juu. Unachagua mtu ambaye hawezi kusaidia. Ukiangalia pale wakati wa William Ruto na Raila Amolo Odinga, wanaleta sisi kiongozi ambaye hawezi kusaidia sisi. Ndio maana wamejaa goons hapa hapa. Wamejaa goons hapa kuita hapa Embakasi. Kiongozi ambaye hawezi kusaidia. So mimi nataka niwaambie my friend, Mimi nitakuwa mstari wa mbele ya kukampenia ile mtu ambaye atakuwa mtu mzuri kwa wananchi. Hata kwa chama yoyote.
Asante sana.
Thank you very much.
Asante.